Pia namuona hapa Oscar Mirambo, tuweze kuongea naye kwa uchache zaidi. Kiongozi, heshima yako, hongereni sana kwanza.
Sawa, vipi? Nashukuru, hongera kwa sote.
Naam, mmeweza kurejea, lakini pia mafanikio makubwa kwa vijana. Pengine sasa mikakati kama TFF ipoje?
Hauwezi kusema mkakati sasa hivi kwa sababu ya mambo tunafaa tufanye tathmini kubwa, na baada ya hapo, kwa sababu tunajua mbele kuna mission, na obviously baada ya kufanya hiyo evaluation ya process ambayo tumekuwa nayo kwenye hili shindano, manake tuone tunapanga nini na tunahitaji nini kwa ajili ya shindano ambalo litakuwa linafuata la kombe la dunia.
Naam, nimesikia kauli ya Waziri Paul Makonda akisema kwamba vijana hawa wanatakiwa watunzwe, lakini pia katika vilabu vyao ambao wapo katika vilabu vyao wanatakiwa wapate nafasi ya kucheza. Nyinyi pengine mmewekaje utaratibu kuhakikisha vijana hawa katika vilabu vyao wanapata nafasi ya kucheza, lakini pia wale vijana wa TDS wanaendelea kukuzwa?
Tunalifahamu vizuri hilo na process zake of course ni za muda mrefu na zishakuwa zimeanza. Kwa hiyo na obviously tunafaa kuendelea kubakia kwenye plan. Maelekezo ya waziri yanakuja kuongeza nguvu kwenye plans na namna ambavyo tumekuwa tunafanya. Kwa hiyo obviously hatufai kuwa na wasiwasi wa aina yoyote kuhusiana na hawa vijana. Ni mradi wa muda mrefu na kwa hivyo ni lazima tuufikishe mwisho ili tuweze kusema kwamba tumefanikiwa. So kazi ambayo tuko nayo ni kuendelea kufanya yale ambayo yako kwenye plan na mwisho wa siku tuone ni kwa namna gani tunaweza tukafanikisha kwenye malengo ya mradi wenyewe.
Naam, Watanzania kwa hiki mlichokifanya wanatamani kuona tena tunarudi tena hapa. Pengine unawahakikishia nini sasa Watanzania kwa maana under 17 inayokuja pengine tunaweza tukakuwa hata kombe au tukafanya vizuri zaidi?
Hauwezi kupata mbili kama hauna moja, sio? Kwa na obviously hiki ambacho kimetokea ni mchakato, na kama ni mchakato tunafahamu kwamba group ya under 17 muda wake wa kugraduate utafika. Kwa obviously lazima tuwe tuna maandalizi ya group ya under 15, tuwe tuna maandalizi ya group ya under 13 na tuwe na maandalizi ya group ya under 12. Na hizo age group zote ambazo nazisema ni group ambazo tuko nazo na tunaendelea kuzidevelop. Hiki ambacho kimetokea kwetu sisi, tunaamini kwamba bado kile ambacho tunakihitaji na Watanzania kuwa proud nacho bado wakati wake haujafika. Kwa hivyo ni swala la muda kabla hatujaanza kubadilisha maswali ambayo tunaulizana sasa hivi, kwa sababu tunafahamu ni nini ambacho tunafaa kutarajia kwenye project ambayo tunaifanya, na kitu ambacho ni kikubwa ni kutafuta hiyo consistency ambayo unaisema. Na kwa hivyo kwa vyote vile, ili kuonyesha kwamba tunakuwa, ni lazima kuwe kuna consistency. Kwa hiyo hatutarajii tena kurudi hatua nyuma. Kwa nini? Kwa sababu tumesha tafsiri ni namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kufanyia development.
Neno kwa Watanzania.
Timu ni ya kwao, timu ni ya kwao, kwao ni lazima kuwa sehemu ya mchakato wa development, kuwa sehemu ya kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, kuwa sehemu ya kushauri na kuwa sehemu pia ya kuona kwamba wao wanaendelea kuwaaminisha vijana kwamba jambo wanalolifanya ni jambo ambalo lina manufaa kwa nchi, na kutokea pale kazi ya kwetu sisi ambao tunafanya jukumu la kusimamia kila siku itakuwa ni kazi nyepesi.